Kenya ana uhuru wa kujiunga na chama chochote kile, akifichua kuwa yeye hajamsaliti mtu yeyote kwenye chama cha ANC.
Kwa nini wewe unafikiria kwamba nitakaa tu mahali niliogea? Wewe achana na mimi.
Yes.
I have a right as a Kenyan kwenda mahali nataka.
Yes. Yes.
Na mimi nimeangalia chama cha ODM, nimekubaliana nacho, na nimepima, kwa sababu hata mimi huwa ninaomba katika maombi.
Yes. Yes. Yes.
Mbunge huyo aidha amewataka wakazi wa eneo bunge la Lurambi kudumisha amani na kuwasihi wamuunge mkono kwenye sera zake za kuimarisha eneo bunge hilo, akisisitiza kuwa sasa lengo lake ni kuimarisha chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega na kuhakikisha kuwa Raila Odinga anaingia Ikulu baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Naona mzee ni wakati wake. Na kama ni wakati wake na ni mzee wetu na amepigana na amefanya kazi miaka mingi, shida ni nini kumreward miaka 5 afanyie Kenya kazi yenye anataka kufanya, alafu Kenya isonge mbele?
Ni kauli ambayo iliungwa mkono na viongozi wa chama cha ODM Lurambi wakiongozwa na Joseph Oyolo, Jamila Anjere na Godfrey Cheti, na kuapa kushirikiana naye kwa kila hali.
Sasa leo nimepata kiongozi ule ambaye niko naye na uhakika ya kwamba tutapata ubunge hapa Lurambi kama ODM.
Tunasema Mheshimiwa Titus, wewe ndio baba yetu, kuja kwa chama karibu na utulinde, na sisi tutakuunga mkono.
Sisi kama Walurambi tumefurahi sana kwa Mheshimiwa Titus Khamala kukuja kwa chama cha ODM, na watu wajue chama cha ODM ni tsunami.
Na kwa niaba ya wamama nasema tutaanza kukanyaga chini kama ile gari la moshi la SGR.
Na tukielekea kaunti ya Bungoma, ni kazi wakazi.